Kazuramimba, kijiji cha Kazuramimba. Namba yangu ya simu ndio hiyo ambayo unaiona hapo, ambayo ni 0758 23 85 24, 0758 23 85 24. Sikiliza, umeteseka na kuonewa kwa muda mrefu na pengine umeombewa sana. Sio kwamba Mungu hasikii maombi yale ya watu wanayoomba. Pengine muda wako ulikuwa bado wa kufunguliwa, lakini sasa muda wako wa kufunguliwa ndio huu, na Mungu amenitoa kule kuniweka hapa ili niwe suluhisho kwako wewe unayenitazama. Lakini sio hivyo tu, kuna watu wana shida mbalimbali, wana matatizo mbalimbali, wana kila aina ya matatizo yamewekwa kwao. Wanaona kama wameonekana kama wao ndio sehemu ya kituo cha matatizo. Sikiliza, mwisho wa matatizo yako umekwisha. Mwisho wa matatizo yako umefika. Kama uko Ulaya, kama uko Tanzania, uko Afrika, sasa ni zamu yako ya kupokea uponyaji. Usikae na mateso hayo, kwa sababu mateso sio fungu lako, na adui yako ni wa karibu yako. Yes, adui yako ni wa karibu yako. Kwa hiyo pengine unaweza kuwa unacheka naye, unatembea naye, unashinda naye, unakula naye, lakini huyo ndio aliyofanya wewe uwe hivyo. Hata mimi nilikuwa na marafiki ambao tayari walikuwa ni marafiki wangu wa karibu, lakini hao ilikuwa miongoni mwa mimi nilivyowafanya vibaya. Nilikuwa tunaweza kufafanua, napenda nifafanue nikutangazie hilo kwamba tayari muda wa huduma ya maombi sasa umeanza, na nikukaribishe wewe unayenitazama, wewe Mtanzania ambaye sio Mtanzania, lakini ulioko katika mikoa yote ya Tanzania, huko nje ya Tanzania. Sasa moto umewaka, vifungo vyako vinafunguliwa, magonjwa yako yanaondolewa. Sio Musa anayeondoa. Kile Mungu alichokiweka ndani yangu ndicho kinafanya wewe upokee uponyaji na wewe ukae huru sawa sawa. Sasa ni fursa yako ambayo wewe sasa uliokuwa umesubiri kwa muda mrefu. Wapo watu wamepiga simu sana, tutakupata wapi Musa? Tutakupata wapi mtumishi wa Mungu? Na sikupenda nizungumze mimi kama mimi, kwa sababu wapo wengi ambao wanachukua madaraka yao kusema vile kulingana na akili yao imevyowatuma wanasema, alafu mambo yanakuwa tofauti. Lakini nilisubiri sauti yake, na Mungu ni mwema, ameyaona mateso yako, ameyaona masikitiko yako na maombi yako. Sasa Mungu ametoa kibali. Wewe ambaye umeonewa na wachawi, wewe umeonewa na waganga kienyeji, kama nilivyosema, umepooza kwa muda mrefu, umepoteza fedha zako nyingi, hatimaye umebaki hivyo ulivyo. Sikiliza, muda wa kufunguka na muda wa kupokea uponyaji wako umefika. Fika katika kituo cha maombi hapo Kazuramimba, mkoa wa Kigoma. Ikiwa kama unatoka Dar es Salaam, ikiwa unatoka Burundi, ikiwa unatoka Rwanda, ikiwa unatoka Kongo, ikiwa unatoka Ulaya, unatoka East Africa, wewe njoo hapa Kigoma. Fika Kigoma, ulizia kijiji cha Kazuramimba, lakini pia utawakuta wahudumu wapo, watakupokea vizuri na utapewa huduma sawa sawa na vile Mungu alivyokuongoza kufika. Namba zangu za simu ndio hizo ambazo unaziona hapo, ambazo ni 0758 23 85 24. Sasa naomba niendelee. Nadhani watu wengi wamekuwa wakitamani kujua na kusikia kwamba wale maaskofu niliokuwa nikifanya nao kazi ni watu gani. Nimependa hapo mwanzo nilikuwa nazungumzia wewe uweze kunifahamu, pengine ndio mwanzo wa kwako kuanza kufungua na kutazama. Sikutaka kuzungumzia sana yale nyuma, kwa sababu kama ni wewe umekuwa ukifuatilia ushuhuda wangu, ukifuatilia mahubiri yangu, utakuwa unajua kwamba unaongea na mtu wa namna gani.
Lakini simu zimekuwa nyingi, maswali yamekuwa mengi ya watu wakihitaji kufahamu sasa, Mussa, nilifanya kazi na watu gani na ni watu gani ambaye nilikuwa nikiwapatia hiyo misukule na kuonesha na kuaminisha watu kwamba wao sasa wamepona, wamefukua, wamewafufua watu, na kumbe sivyo. Na wamejipatia waumini wengi sana, walijipatia waumini wengi sana, lakini pole, kwa sababu moto umewaka. Kila kilichojificha kinakwenda kuwa wazi, kila yaliyofichwa yalikuwa yako wazi. Ikiwa wewe ni ndio tuliofanya kazi na wewe, wewe askofu, wewe mchungaji, mwimbaji unayenitazama, haina haja hata ya kuumia. Unachotakiwa kuchukua ni kubadilisha hatua, na kama ulivyosema kwa watu kuwaaminisha kwamba unaweza kufanya vitu fulani, chukua hatua ya kuwaambia na utubu mbele yao kwamba niliwapotosha, ya kwamba niliwapeleka tofauti, ili dhambi na ule moto unaowaka juu yako uepuke nao. Lakini ukikaa nao, Mussa Chessa tayari niko wazi kuambia kila ulimwengu, kuambia kila watu kwamba yale nilikuwa nikiyafanya sasa ndio haya, na wale niliokuwa nikifanya nao kazi ndio hao. Sasa naomba niseme, mtu wa kwanza katika shughuli ambazo nilizokuwa nikizifanya zile za kusafirisha misukule zilinifanya nikutane na mtu wa kwanza ambaye anajulikana kwa jina la Askofu. Askofu ambaye na mimi nilikuwa namuona na nilishangaa kwa mara ya kwanza nilivyokutana naye kuzimu, lakini pia nilivyokuja huku akawa ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji huduma ile ambayo nilikuwa nikifanya. Sio mwingine, anaita Askofu Gwajima. Nadhani kama sasa wewe ni muumini wa Bwana Gwajima, utakuwa kuna kitu ambacho kimeingia akilini mwako na kuanza kushtuka kwamba kumbe nilikuwa nakaa na mtu wa design hii. Ni kweli watu wengi wamekaa na wanasikiliza maneno mengi kutoka kwa Gwajima, lakini Gwajima anamfahamu A to Z. Gwajima ananifahamu mimi A to Z, na kama anaitazama clip hii basi atakuwa anajua sasa ile aibu aliyokuwa tayari anaikwepa sasa ndo hii ambayo watu wote wanatakiwa kuifahamu na kumfahamu ya kwamba aliupotosha umma kwa kuwaaminisha kwamba yeye ndiye alikuwa akifufua misukule na yeye ndiye alikuwa akifanya yale yote, na kumbe mimi ndio niliyokuwa nahusika kuwaleta wale watu na kufanya yale yote ambayo alikuwa anafanya. Sasa natamani kwanza nikupe orodha ya watu ambao nilikuwa nakutana nao, alafu nitakufafanulia kwamba au misukule nilikuwa nampatiaje huyo Bwana Gwajima, na ni mtu wa kwanza ambaye mimi niliokuwa nikifanya naye. Lakini ametoa kafara sio tu hao ambao nilikuwa nawapatia, ametoa kafara watu wengi. Kuna watu walikuwa wanahusika kanisani kwake, walikuwa wanahusika katika nafasi tofauti, na kama wewe ni muumini wa kanisa hilo utakuwa unajua kuna watu walipotea kwa mazingira ya kutatanisha, ambao wengine walikuwa ni wapigaji, wengine walikuwa ni waimbaji, wengine hivyo. Lakini sitaki kwenda huko sana. Kwanza natamani ujue kabisa kwamba watu niliokuwa nikifanya nao kazi ni watu wa namna gani. Huyo ni Gwajima. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Lusekelo, Anthony Lusekelo. Jina la kule upande wa pili anaitwa Antoine, lakini watu wengi wanamfahamu kwa Anthony Lusekelo, ambao maarufu sana anajulikana kwa jina la Mzee wa Upako. Hao ni miongoni mwa watu ambao nimefanya nao kazi. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Askofu Kakobe, ananifahamu A to Z, na kwake muda mwingine nilikuwa naenda pale kwa ajili ya kupeleka yale mambo ambayo nilistahili kupeleka pale kwa Kakobe. Lakini mtu mwingine anaitwa Joe Davis, anatokea Arusha, yuko Arusha pale, na kuna vitu vingi ambavyo nimemsaidia na nilikuwa nashughulika naye kwa shughuli ambazo alizokuwa akizifanya. Lakini mtu mwingine anajiita Burudoza. Burudoza. Watu nikisema burudoza utakuwa umeshaelewa kabisa kwamba namaanisha kwamba yule anaitwa Mwamposa. Mwamposa ananifahamu A to Z, na upuuzi anaoendelea kufanya, wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, naomba nikuhusishe hili swala na nikwambie moja kwa moja kwamba ikiwa ni muumini wake na ikiwa ulikuwa umepanga kuelekea huko, elewa unaenda kuwakamilisha maagano yale ambayo yeye amefanya hayo maagano. Ninamuelewa A to Z. Kwa mara ya kwanza nimekutana naye Zambia, na nilikuwa tayari niko na project ambayo ndio hiyo ilisababisha mimi niende kuzimu. Mikataba niliyoifanya na yeye akaifanya ilikuwaje? Huko mbele utayafahamu yaliyokuwa mengi sana, na ndio maana muda umefika hata yale matukio aliyoyafanya pale Kilimanjaro, wale watu wakapotea wakaondoka. Unaweza ukaona kabisa kwamba watu waliokuwa wanamuunga mkono kwa kile alichokuwa anakifanya ni wale waliokuwa karibu, wanayoelewa yale maagano ambayo yalikuwa yanafanyika. Lakini naomba niseme kwamba yale yote ambayo yanahusika na kufanywa na wale au na hao wote ambao naendelea kuwasema, ile damu wanayoitoa bila kutubu, ghadhabu ya Mungu iko juu yako, ghadhabu ya Mungu iko juu yao. Ndio maana naomba niseme kwamba kila itwapo leo napigiwa simu sana na hawa watumishi kwamba Musa, usithubutu kusema hayo, Musa usithubutu kufanya haya, tuache tufanye mambo yetu, wewe fanya mambo yako. Lakini naomba niseme, ukificha dhambi, dhambi itakumaliza, na ukiujua ukweli na usiuseme, na watu wakawa wanateketea na kuangamia kwa ule ukweli, hiyo dhambi itakumaliza. Hivyo basi mimi siwezi kuacha kusema yote au kuwasema wale wote ambao nilikuwa nikifanya nao kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo niko na vita, lakini maombi yako ndio nafanya unisikilize. Maombi yako ndio nafanya unitambue. Ninatafutwa kwa mazingira tofauti, mazingira yoyote yale, ili kusudi pengine usiweze kusikiliza haya ambayo ninakuletea. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu imeandikwa, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hivyo siwezi kunyamaza na sitokaa kimya kusema wote ukweli ambao ninaufahamu, hasa yale niliyokuwa nikiyafanya na wale watu ambao niliokuwa nikifanya nao. Lakini mtu mwingine ambaye alimaliza na mkataba wake ulikuwa unaenda mbali, na ulivyofikia pale mkataba ukasitishwa, alikuwa ni mama Getruda Lwakatare. Yule nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana sana. Naposema sana, sijui nikwambieje mtazamaji ili unielewe, lakini unaweza ukaona kwamba mikataba ilipokuwa imekamilika, basi kwa mazingira namna yoyote mtu unaondoka kwa ajili ya kwenda kukamilisha ile mikataba mingine ambayo ushakamilisha, amini ushajiunga nayo kwa ajili ya kwenda kuikamilisha. Na hayo ndio na mimi ambayo alikuwa amenisubiria kwamba kama huyu Mungu asingeniokoa, basi nadhani mwaka jana ningekuwa tayari na mimi nimeondoka kwa ajili ya kwenda kutumika na kutumikia mikataba mingine ambayo tayari kwa duniani nimemaliza, sasa naenda kukamilisha mikataba ambayo ninaendelea kuifanya. Lakini pia sasa hao ni baadhi tu ya wale wanaojiita maaskofu, wachungaji, ambao tayari nimefanya nao kazi, lakini kwa sababu naona kama muda unaenda, naomba nizungumze kitu kimoja kwamba natamani uyajue yaliyo mengi, wajue walio wengi. Lakini pia kuna waimbaji ambao na wao wamejikita huko na nimekutana nao na kufanya nao kazi. Acha nikwambie, pengine unazisikiliza nyimbo zao, pengine unawaita kanisani kwako, pengine unawaita mkutanoni kwako. Naomba nikwambie kitu kimoja kwamba muda wa kuweka wazi kila kitu umefika. Mwimbaji ambaye nilikutana naye au nilikutana nao ni Rose Muhando. Kwanza nimekutana na Rose Muhando, nimekutana na Bukuku Bahati, nimekutana na Boni Mwaitege, hao nimekutana nao. Nimekutana mtu ambaye alikuwa tayari yuko tayari kwa ajili ya kufanya vitu vingine na akabadilisha staili ni nani? Masanja. Masanja alitaka kujikita sana kwenye uimbaji, lakini baadaye mikataba yake ikawa kwenye upande wa uchungaji. Kwa hiyo wapo wachungaji na wako kwenye listi ambazo nahitaji wa Tanzania na ulimwengu mzima wazifahamu kwamba tayari kama ni kuvamiwa, watu wamevamiwa na hawajui kabisa kama hao wanaofanya hayo mambo wako katika system of gani au mikataba fulani. Kwa hiyo kupitia mimi Nadhani walio wengi wataenda kuyafahamu, yaliyo mengi sana, na kila kilichojificha kitakuwa kiko wazi. Lakini pia naomba niseme kitu kimoja, mtazamaji unanisikiza. Maombi yako ni muhimu sana kwangu. Maombi yako ni muhimu sana kwangu. Sina chochote ambacho naweza kukiomba kwako zaidi ya maombi yako, zaidi ya kuniombea. Acha nikwambie, utakwenda kuzifahamu siri nyingi na kila niliyofanya naye kazi, kwamba nitaanza kwa Gwajima, nitakuja kwa Mwamposa, nitakuja kwa wengine, hao wote ambao niliwataja. Kama Rose. Rose, wakati mimi nimefanya albamu yangu inayojulikana kwa jina la Bwana Ndiye Mchungaji Wangu, kwa makusudi mazima nilimuita Kigoma. Kamuita Kigoma na malengo aje ili kusudi aone kwamba sasa mimi Mussa nimeshabadilika na nimeshatoka kule, sasa niko hapa. Nikaongea naye, nikamshauri, nikamwelezea, akasema majibu yake, akasema Mussa, pengine wewe umeshakamilisha mambo yako. Nikamwambia nimekamilisha kwani? Nikamwambia yes, umeshakamilisha, ina maana ndio maana umetoka kule. Na akajua kabisa kwamba kwa sababu nimefikia hatua ya kuzungumza haya, basi muda wangu wa mimi wa kufa umefanyaje? Umefika. Kwa sababu kila aliyotengeneza mikataba muda wake wa kufa anakuwa anaujua. Kwa sababu miaka kama umetengeneza kwa miaka mingapi, mwaka ukikatika unakuwa unashajua kabisa kwamba mwaka wangu umefika na umeupungua ni kadhaa na imeubaki ni kadhaa. Sasa kuna zile option ambazo unazipewa kama mimi nilizokuwa nimepewa na alizokuwa amepewa na alizopewa Mwamposa, alizopewa Gwajima na wengine, kwamba unaweza ukalikava umri wako kutokana na yale makafara utakayokuwa unatoa. Ndio maana mimi nilikuwa natengeneza ajali kwa ajili ya kupata watu wengi, kwa ajili ya kurudisha ule umri wangu, yani kuirudisha miaka yangu irudi kukaa sawa sawa.